Kuna wenzetu walikuwa na mkutano huko Kitengela. Hiyo mkutano kulikuwa na watu kutoka ODM, watu kutoka chama ya Jubilee, watu kutoka chama ya DCP.
Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no.
Mumesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia?
You are not going to threaten me. You have nothing on me.
Piga up burukanga, buruka, piga up.
Na mimi nataka kuambia Rais William Ruto, kaa ukijua rais, we una bahati.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee. Spirit ya Raila Amolo Odinga ilinitokea usiku.
What? Bro, what are you talking about, man?
Spirit ya baba ikilia, ikisema, nyinyi vijana ndio mnaweza komboa hii.
Mmesikia? Mmesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Ndio unaona mimi narudia. Sijui kama tumeelewana.
Hiyo spirit ikaingia Edwin Sifuna. Ikaingia Babu, ikaingia Orengo. Hiyo usiku tu saa 6 usiku, kila mtu alitokewa na Raila Odinga.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Ninyunyuzie maji.
Guy, anyway.
Sasa saa hii safari ya kukimbiza mwizi imefika. Safari ya kukimbiza mtu ambaye anakula pesa ya SHA imefika.
Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula.
Nataka kuambia rais, unajifanya wewe ni mwanaume, tutakufinya my friend.
Mmesikia?
Hata Raila Amolo Odinga hakukufinya. Sisi tutaanza kukukimbiza mbio. Nimeona uko na mzee wa miaka 90.
Guy, anyway.
Wajenzi wenzangu hoye!
Ati alikuwa na kamkutano kingine kadogo pale Mombasa, ati sijui Tononoka. Ati ameswitch, ati amengoja sisi mikutano yetu ianze, aone vile itakuwa, ndio aanze yao. Nataka kuambia Ali Hassan Joho na ule mzee wa 90 years, akiwemo His Excellency President William Ruto. Nataka kuwaambia hivi, nyinyi ni sosa na nyinyi hamtatutoboa. Na hiyo group ya wazee ni mamende.
Ama Gachagua ndiye alitumana watu wabomolewe Mukuru kwa jela.
Aha. Ina make sense.
Wanaamua sasa ni fujo tu. Hiyo ndio imebaki, wanasema sasa ni fujo tu. Wanasema mahali tutaenda watakuwa wanaingililia mikutano yetu.
Mkutano kulikuwa na watu kutoka ODM, watu kutoka chama ya Jubilee, watu kutoka chama ya DCP, watu kutoka chama ya Wiper, watu kutoka vyama ambaye hajulikani na vyama vyote ambaye wako katika mrengo ya Wamunyoro. Vile Mungu amesema, huko mbinguni kuna barabara mbili, hapa duniani pia Kenya kuna barabara mbili yake. Kuna barabara ya broad based na kuna barabara ya watu ya Wamunyoro. Kama watu wameamua wafanye kazi na watu wa Wamunyoro, waende wafanye siasa yao huko, tafadhali wasilete tashwishi kwa watu ya ODM.
Nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM.
Mumeona Edwin Sifuna Kitengela, mumeona hiyo crowd kubwa imetokea, mumesikia vile wanachantia Edwin Sifuna.
Mnasikia hiyo sauti yote eh? Tukosha sasa ODM wakiona hizo mavideo wanasikia kiwaru mpaka wanatuma polisi wana lob tear gas hapo kujaribu kudisperse hiyo crowd. But ni kama ODM understand one thing, ni kama President William Ruto understand one thing, the more unapiga msee vita, the more unajaribu kudrag mtu kama Edwin Sifuna down, the more you're making them more popular. Wanamuweka on a national pedestal because kila mtu anamuona, na watu wakiona hiyo crowd ya Kitengela hivyo, every place Sifuna ataenda atapata exactly the same reception. Pia angalieni Nyayo Stadium jana. Jana sikulikuwa na rugby, watu magunzo wanaendanga rugby, magunzo wanaendangi rugby, lakini in the middle of the match tunaona nini? Tunasikia Sifuna, Sifuna. I'm like, ah, hata kwa rugby mali hakunanga magunzo, as in, nini inaendelea? Let me tell you, Edwin Sifuna, you better make use of this popularity bwana. You better make use of this popularity bwana.
Wananchi wa Ukunda oye!